Nitumie fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kazi nzuri, miongozo yake ambayo imetuletea mafanikio haya makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo kamishna wa mapato ametoka kuelezea hapa wakati anatoa taarifa yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati rais wetu anatoa mwongozo wa uelekeo wa namna ya kukusanya kodi, wengi tuliona ni jambo ambalo halitawezekana, kwamba tuna miradi mikubwa inaendelea, na yeye akatoa mwongozo kwamba hataki kodi ya dhuluma na hataki kukusanya kwa kutumia nguvu. Tulishazoea kwamba ili jambo la kukusanya kodi linahitaji kutumia nguvu, lakini alitoa mwongozo wake, na leo hii kamishna wa mamlaka ya mapato ametuambia jinsi takwimu zenyewe zinavyoongea. Kwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake, maono yake na ujasiri wake wa namna ya kukusanya kodi kwa njia ambazo zinazingatia weledi, sheria, taratibu, lakini pia zimetuwezesha kukuza uchumi. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima hii aliyonipa ya kusimamia Wizara ya Fedha, ambako pia Mamlaka ya Mapato Tanzania ni sehemu ya wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kibiblia imeandikwa nadhani kwenye Mathayo 6:21, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa kupewa heshima ya kusimamia hazina ya serikali ambapo mioyo ya Watanzania yote iko hapo, ni heshima kubwa sana, na sitaacha kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni kushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nakushukuru kwa kukubali kuungana nasi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunajua ratiba ilivyo ngumu, tunajua tumeleta maombi haya katika muda mfupi, lakini kwa ajili ya uzalendo wako na uchapakazi wako uliridhia kuja kutufungulia shughuli hii ya leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili ni kukupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya. Tunaongeza sauti, Mheshimiwa Rais alisema wakati akilivunja bunge, sifa zako za ufanyakazi wako, uchapakazi wako, uzalendo wako. Na wewe ni mtu muungwana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba tuko na bosi, hasa katika muda ambapo umepumzika pumzika, tukukuta ukiwa nje ya kazi, ulitufanya tukasahau kwamba tuko na bosi. Tulipiga story kidogo, tulicheka kidogo, na hasa siku hiyo kama timu yako mojawapo imeshinda, basi tulisherekea ushindi pamoja nawe. Lakini yote hiyo inakuelezea jinsi ulivyo mtu muungwana. Tunakushukuru sana, umetupa miongozo mizuri na hata tukaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, na tunakuombea kila laheri unapoanza maisha ya mapya baada ya kuwa umetoa lile tamko. Na sisi tutaendelea kuchota busara zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika na kipawa kile ambacho Mungu alikupatia. Katika shukrani zangu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna muda nilikuwa napokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa walipa kodi. Nikiri kwamba makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na malalamiko na manunguniko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Almost yameisha.
Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua ile ya kufanya kwamba jambo la kukusanya kodi si jambo la uadui, ni jambo la maendeleo ya nchi yetu. Na nitumie fursa hii kuwashukuru pia timu nzima ya Wizara ya Fedha kama ambavyo Kamishna wa Mamlaka ya Mapato alisema. Wizara ya Fedha ambayo leo imewakilishwa na Naibu Katibu Mkuu ambaye pia ndo anasimamia masuala ya sera, gavana wetu wa Benki Kuu ambaye naye tumefanya naye kazi kwa ukaribu, lakini pia na viongozi wa serikali mikoa yote ambapo leo wamewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona niwashukuru na kuwapongeza ndugu zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mara nyingi huwa inasema ukienda kwenye hoteli nzuri ukapata chakula kizuri, anayepewa tip anakuaga yule aliyeenda kutenga chakula. Yule aliyepika akumbukwage hata kama yeye ndo kapika kile chakula. Chakula kizuri tip huwa anapewa yule ambaye mhudumu yule anayekuwepo pale. Sasa na kwa upande wa makusanyo, hawa ndo wapishi wako kule, hakuna anayekumbukaga hasa hasa chakula kikiwa kizuri. Wanakuwa ndani kule, sisi tunaohudumia hudumia pale mbele ndo tunapataga fursa ya kupata tipu angalau hata ya makofi kwamba Wizara ya Fedha mmefanya kazi nzuri sana. Lakini kiukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nikiri leo wewe ukiwa kama bosi wangu ambaye umeona utendaji wangu wa kazi, niseme kwamba hawa ndo waliofanya mimi nionekane waziri wa fedha mzuri. Wangevurunda hawa kwenye makusanyo, si mimi wala timu yangu ya Wizara ya Fedha ambayo ingeonekana inafanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na mnaendelea kuifanya. Tumebakiza maeneo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo tunatakiwa kuendelea kuyaboresha. Sote kama serikali na kama Wizara ya Fedha na kama nchi. Moja ya eneo ambalo tunahitaji tuendelee kuliboresha ni kuwafanya Watanzania wote waelewe hii kauli mbiu kwamba maendeleo yetu yanatokana na kodi zetu. Kuna baadhi ya maeneo bado haijulikani sana kwamba maendeleo yetu haya tunayoyapata yametokana na kodi zetu. Wapo wanaodhania fedha iko tu Benki Kuu kule ambayo ndio inatakiwa ifanye miradi ya maendeleo, na TRA hii kukusanya kusanya na wakati mwingine kuwa strict ni ubabe wao tu na roho mbaya zao. Sasa tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha Watanzania kuona kwamba kila kitu cha maendeleo wanachokiona ni fedha zetu, na hata pale ambapo mradi utajengwa kwa mkopo ni fedha zetu, kwa sababu mkopo tuna simulate, tunapigia hesabu mapato yetu, ndio tunachukua kwa mkupuo fedha tufanyie kazi ili turejeshe kwa kutumia yale mapato. Kwa hiyo hii bado ni kazi ambayo sisi kama wizara pamoja na wenzetu tumekubaliana kuendelea kuifanyia kazi. Na hata sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata serikalini wapo maeneo ambayo bado hawaoni kama maendeleo yetu yanatokana na kodi yetu. Kwa hiyo hii kazi si tu kwa walipa kodi wala si tu kwa Watanzania, ni kuanzia serikalini. Hii inaoneshwa na mifano michache kwamba zipo taasisi za serikali ambazo na zenyewe zinafanya manunuzi alafu hazitumii risiti za EFD. Na wapo watumishi wa serikalini pia wanafanya manunuzi yawe binafsi ama kama taasisi na hawadai risiti. Wanaona, wanasema risiti hiyo ni ya TRA. Tunatakiwa tuhame pale kuona risiti ni ya TRA, tuone mambo ya risiti ni ya nchi, ni mambo ya maendeleo. Lakini pia hata kwenye uzinduzi, maandalizi ya uzinduzi wa miradi mikubwa ambayo imejengwa kwa fedha za walipa kodi, kwa fedha za kodi, kwa fedha za ndani, bado hatutambui. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitembea maeneo mengi unaona mabango ya ujenzi huu kwa hisani ya msaada wa Marekani, ujenzi kwa msaada wa USAID, Ujenzi kwa msaada wa wahisani, taja EU na wengine, lakini hauoni kwamba daraja hili limejengwa kwa kodi za Tanzania. Na niliongea na CG nikamwambia nenda kwenye miradi yote ambayo imejengwa kwa kodi za Watanzania, piga bango hapo kwamba jengo hili, daraja hili limejengwa kwa kodi za Watanzania, kwa sababu hii ni heshima kwa Watanzania wote, ni heshima kwa uhuru wa Tanzania, kuliko tunakuwa na jengo, tunakuwa na mradi mkubwa kama wa Busisi umejengwa kwa kodi za Watanzania, hauna tangazo hilo, alafu unakuta choo, matundu manne ya choo tunaambiwa imejengwa kwa msaada, kwa hisani ya watu wa Marekani, wa msaada wa Umoja wa Ulaya, kwa msaada wa taja yeyote. Hatuna ubaya na wahisani wetu, lakini tunasema miradi mikubwa ambayo imejengwa kwa kodi za Watanzania, tulikute bango lile limeonyesha kwamba huu umejengwa kwa kodi za Watanzania. Na hiyo ni miradi mingi kuliko hii ya uhisani ambayo tunaonaga mabango katika baadhi ya maeneo. Lakini lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kama kamishna alivyosema, tunaendelea na kujenga mifumo. Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi kwenye mifumo na mingine imeshakamilika kama ambavyo kamishna ameelezea hapa, na mingine itaendelea kukamilika. Lengo tupunguze interaction hizi za kibinadamu, twende kwenye automation. Na la tatu, tutaendeleza utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu. Tunaboresha hizo mbinu za utoaji wa elimu. Tulisema tutatumia mpaka michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tuko shule za msingi tulikuwa tunaimba kwenye umishumta, umiseta na nyimbo zingine za mchaka mchaka, tulizishika mpaka leo. Na hata wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, zile nyimbo ulizoimba ukiwa JKT unakumbuka mpaka leo. Kwa hiyo mtu anapopata hamasa hizi kutokea kwenye njia za tofauti tofauti na hizi ambazo tulizoea za vipindi maalum, tunahisi zinaweza zikatusaidia. Na tumesema pia miezi miwili mitatu iliyopita tulisainiana mikataba na Shirikisho la Mpira Tanzania kwa ajili ya kutumia pia michezo ikiwemo ya ligi kuu ili kuweza kuwaleta Watanzania wote waendelee kuelewa hii habari ya ulipaji wa kodi kwa hiari, compliance, lakini pia na kuelewa kwamba kodi ndiyo maendeleo yetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatumia pia timu zinazofanya vizuri kama ile iliyochukua vikombe vyote, inapata heshima ya kubeba matangazo haya ya ulipaji compliance, kulipa kodi kwa hiari, lakini pia na kwamba kodi ndiyo maendeleo yetu. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kuipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kazi nzuri inayofanya na kukushukuru tena kwa kuitikia wito, ombi letu la kukuomba kuja kubariki tukio letu hili la leo na kuungana na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato pamoja na taasisi ambazo tunasaidiana nazo katika tukio lao hili la muhimu la tathmini ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mwaka 2024 2025. Sasa kwa heshima na taadhima nitumie fursa hii kukuomba uweze kuongea nasi, lakini pia na kutufanyia yale majukumu ambayo kamishna wa Mamlaka ya Mapato alitoka kuyatanguliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana ili uweze kuongea na hadhara hii na kufanya zile ratiba ambazo tumekuomba. Karibu sana.
Naam, mtazamaji, sasa anakaribisha waziri.